Mashindano haya ya kihistoria kwa sababu hajawahi kutokea Tanzania. Kipekee ni shukuru na kuipongeza sana taasisi ya Riziki Lulida Foundation kwa kufikiria jambo hili na kwa hakika limefanikiwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa mwanga, aendelee kukupa umri na akujalie baraka tele kwa jambo hili uliloanzisha mama yangu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana watu wenye ulemavu, na katika hadhara hii amenituma nitoe ujumbe wake wa kwamba naye yuko pamoja sana nanyi na anakuunga mkono sana Bi Riziki Lulida kwa jambo hili kubwa uliolifanya. Hivi karibuni tumezindua sera ya kusimamia shughuli za walemavu, lakini pamoja na hilo pia kuhakikisha kwamba sera hii inaweka sawa mapitio ya sera ya taifa ya maendeleo na huduma za watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 ili iendane na mahitaji ya sasa ya watu wenye ulemavu. Mambo mengi makubwa na mazuri yamezungumzwa. Moja ya maelezo makubwa ambayo yamezungumzwa ndani ya sera hiyo ni kwamba serikali sasa ianze kuangalia juu ya gharama kubwa ya vifaa wanavyotumia watu wenye ulemavu. Na katika eneo hili nataka nikuhakikishie, mimi nikiwa kama waziri anayesimamia idara hii ya watu wenye ulemavu, nataka kuhakikisha kwamba walemavu wetu wote wanakuwa wana access ya kupata vifaa hivyo kwa bei ndogo, lakini pia kwa wale ambao wanatumia nafasi hizi au mianya inayojitokeza kulangua na kupeleka bei za vifaa hivi juu, kiama chao kimefika. Serikali itaweka utaratibu mzuri juu ya jinsi gani vifaa hivi vitapatikana. Sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawasaidia walemavu kuepeleka vifaa vyao, lakini pia kutengeneza bei elekezi kwa wale wengine ambao wataamua kuendelea kusaidiana na serikali katika kufanya hivyo. Hivi karibuni serikali imetoa shilingi bilioni 6.3 kusaidia kununua mafuta kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu wa ngozi au maarufu kama albino. Nataka niwapongeze sana washiriki wote. Kwa hakika wameonyesha mfano wa kuigwa. Mara nyingi sana watu wenye ulemavu kupitia wao, lakini wasimamizi wao, kumekuwa na tatizo la kutokuwa na aibu ya kutoka mbele na kufanya mambo makubwa haya. Lakini kupitia Qur'an leo hii inathibitika kwamba kwenye Qur'ani hakuna aibu ya kuficha watu. Wale watu wote wanaolea na kuwa na watoto walemavu au ndugu walemavu, watoeni waende wakajifunze Qur'ani, watoeni waende wakapate elimu, lakini watoeni waende wakaone ulimwengu na wakashindane, kwani mbele ya Mwenyezi Mungu kila mmoja ni muweza. Mashindano haya ya kihistoria kwa sababu hajawahi kutokea Tanzania. Kipekee ni shukuru na kuipongeza sana taasisi ya Riziki Lulida Foundation kwa kufikiria jambo hili na kwa hakika limefanikiwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa mwanga, aendelee kukupa umri na akujalie baraka tele kwa jambo hili uliloanzisha mama yangu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana watu wenye ulemavu, na katika hadhara hii amenituma nitoe ujumbe wake wa kwamba naye yuko pamoja sana nanyi na anakuunga mkono sana Bi Riziki Lulida kwa jambo hili kubwa uliolifanya. Hivi karibuni tumezindua sera ya kusimamia shughuli za walemavu, lakini pamoja na hilo pia kuhakikisha kwamba sera hii inaweka sawa mapitio ya sera ya taifa ya maendeleo na huduma za watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 ili iendane na mahitaji ya sasa ya watu wenye ulemavu. Mambo mengi makubwa na mazuri yamezungumzwa. Moja ya maelezo makubwa ambayo yamezungumzwa ndani ya sera hiyo ni kwamba serikali sasa ianze kuangalia juu ya gharama kubwa ya vifaa wanavyotumia watu wenye ulemavu. Na katika eneo hili nataka nikuhakikishie, mimi nikiwa kama waziri anayesimamia idara hii ya watu wenye ulemavu, nataka kuhakikisha kwamba walemavu wetu wote wanakuwa wana access ya kupata vifaa hivyo kwa bei ndogo, lakini pia kwa wale ambao wanatumia nafasi hizi au mianya inayojitokeza kulangua na kupeleka bei za vifaa hivi juu, kiama chao kimefika. Serikali itaweka utaratibu mzuri juu ya jinsi gani vifaa hivi vitapatikana. Sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba Tunawasaidia walemavu kuepeleka vifaa vyao, lakini pia kutengeneza bei elekezi kwa wale wengine ambao wataamua kuendelea kusaidiana na serikali katika kufanya hivyo. Hivi karibuni serikali imetoa shilingi bilioni 6.3 kusaidia kununua mafuta kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu wa ngozi au maarufu kama albino. Nataka niwapongeze sana washiriki wote. Kwa hakika wameonyesha mfano wa kuigwa. Mara nyingi sana watu wenye ulemavu kupitia wao, lakini wasimamizi wao, kumekuwa na tatizo la kutokuwa na aibu ya kutoka mbele na kufanya mambo makubwa haya. Lakini kupitia Qur'an leo hii inathibitika kwamba kwenye Qur'ani hakuna aibu ya kuficha watu. Wale watu wote wanaolea na kuwa na watoto walemavu au ndugu walemavu, watoeni waende wakajifunze Qur'ani, watoeni waende wakapate elimu, lakini watoeni waende wakaone ulimwengu na wakashindane, kwani mbele ya Mwenyezi Mungu kila mmoja ni muweza.